Tulia wewe.
Kamanda.
Wewe tulia wewe.
Bro, vipi?
Tulia.
Vipi bro?
Oa.
Tulia kama hivyo.
Tulia. Unaingia kwa
Mbona kama hivyo hapo nataka kunyamba vitani. Mbona kama hivyo? Hapo vipi?
Oa. Dogo, una nini hapo?
Simu.
Simu. Toa ulicho nacho, toa.
Na simu.
Ah, toa simu. Kingine nini?
Wengine waleti.
Ah, toa waleti. Baridi chapu chapu, sina nataka tuondoke.
Yeah. Oa, sikiliza. Mtu akiibiwa maana yake sisi tunauaga. Huwa hapa kimya kimya, ondoka sasa. Ah, ni genda wala. Nenda.
Oa. Ubalozi wa Masela. Kimya kimya. Inuka.
Ah.
Ulikuwa unaenda wapi? Baridi ya chola.
Kimya kimya.
We mkaka, we mkaka, we mkaka, we kaka we. Kaka samahani, naomba nisaidie. We kaka, we kaka, we mkaka.
Nini shida?
Namuona tu hapa kaanguka, sijajua shida nini.
Unamjua?
Sijui, tumpeleke kwanza pale kimvulini, namuona naomba tu.
Oa, mwanangu Makoti. Umeona boya?
Ah, shamuona.
Ngoja mimi nimfokoe nikute maskani.
Au sio baridi
Baridi hapo yenyewe chapu tu. Vipi hapo? Unaonekana mgeni eh?
Ndio.
Mwenyeji wako nani? Jeuri.
Vipi dada, unamjua?
Hapana, mimi simjui, nilikuwa naenda zangu kisimani hapo, nimemkuta kalala pale.
Hata familia yake nayo hujui?
Sijui.
Umemkuta tu pale.
Ndio kwanza namuona leo.
Kwanza leo.
Mimi sijakamata kidagaa hapo au vipi?
Eh, Ya kishindo kamani.
Nazingua wanangu. Vipi hapo? Kama kawaida.
Chega.
Kirui hapo wenyewe. Sawa.
Ngoa vipi ule mchongo?
Chongo fresh. Sema nini? Huyu mwanangu ananipinga sana. Alafu mimi mwenyewe sielewa nini. Kwa hiyo naomba utupishe tu mwanangu. Sasa tubaki
Poa, alafu sikia. Sawa. Mimi nataka kupinga mwanangu mpaka basi. Sasa jikuta nani katika nani katika kikundi hiki? Chelewa. Mimi nataka kukupinga mwanangu ile ile hapo sikufagilii. Chelewa. Wasema nini? Najikataa.
Unajikataa, babu tembea, ujue unatadharau. Sasa ndo kamanda.
Noe. Noe nini babu, utakuwa chini mpaka lini kumsujudia wewe?
Huyu kamanda
Hapo kwenye koro tu. Ila haina noma mwanangu, mnajichenga babu. Karibu tutakutana wanangu.
Yule dogo kinde naye dharau. Wewe mwenyewe si unajua.
Ah, anazingua, achana na. Vipi sasa ule mchongo?
Ule mchongo mwanangu nimepiga yule jamani. Muona kama na siku kuna kibasha chake. Si unajua ile unyama mwingi yani.
Safari yangu imekuwa ngumu sana, maana nazunguka tu bila mafanikio yoyote. Ngoja nipumzike kwanza. Da, hivi ndugu yangu atakuwepo kijiji hiki kweli? Maana nazunguka bila hata mafanikio yoyote. Ila nisikate tamaa, ngoja kwanza nitafute makazi, alafu nijue nini cha kufanya kabla ya kiza kuingia, maana mambo mazuri huwa hayataki haraka.
Tukicheki kwanza. Kwa mimi mbona kama
Hili ni
Wewe sijui hivi.
Madini?
Oya, sio ushelewa Madini kweli haya.
Madini.
Wasije kwa watuletea mabomu hao. Mtu wenyewe mtu kama katoka Ubelgiji mwanangu, anaeleweki eleweki mwanangu.
Hela inawezekana hela
Au sio? Anaonekana atakuwa katoka mgodini eh.
Weka kwanza.
Ndio, hata nikumuonaona tu. Anawezekana kama ametoka mgodini kweli.
Baridi.
Naye kwanza mwanangu.
Kama baadaye tutasikilizia kwanza, tutajua kwamba vipi hapa.
Baridi mwanangu. Sasa unakaa nayo
Ah, sana weka
sema nini mwanangu? Mazingira yale si hapo yale.
Kwa mzigo wa hapa.
Cheki kwanza.
Mwanzo kwa vile vitu vile. Mwapiga kishindo simu hapa.
Ngoja kwanza nimeze dawa zangu, maana kichwa kinaniuma. Ah, dawa zangu itakuwa nimedondosha au hapana? Siwezi kudondosha.
Vipi hapo? Unaonekana mgeni eh?
Ndio.
Pochi. Oya.
Mbona hamna kitu?
Oya, mwanangu hujanichapa kweli. Huyu jamaa hapa kazi guest ni mwa funguo tu. Eh, jamaa atakuwa kaiba pochi la baba yake.
Au si?
Atakuwa kaiba pochi. Sema nini? Hii ishi nayo. Hapo mwanangu mzigo dogoli huo. Utasukuma hiyo. Utakaposukuma mwanangu, baadaye nini utanizingatia, maana mwenyewe mwanangu mfukoni hapa njegerezi. Njegerezi hiyo. Kwa mimi hapa saizi wewe utakapo kama unachili hapa nini, kama unatafuta mteja kijiwe nini, baridi. Baadaye mimi nitakapokuja, nitakapokutana mimi utanipa.
Haina noma.
Mungu aniongeza nguo.
Kesho.
Baadaye mwanangu utaonana, si unajua?
Poa poa.
Baridi.
Si tugoana.
Kwa hiyo kaka, sasa unaweza kwenda kwa
Nyumbani? Mimi siwezi kwenda nyumbani. Nyumbani kwangu kuna matatizo.
Matatizo gani?
Wewe nisaidie tu nikae hapa.
Sawa, nitakusaidia kwa siku mbili tatu, ukishakuwa vizuri tutaenda nyumbani.
Nashukuru.
Basi pumzika.
Asante.
Mchumba ameshaondoka. Oa, vipi mbona nifuatilia sana wewe?
Nige mzigo wangu.
Mzigo gani tumepeana mimi na wewe?
Nige mzigo wangu.
Ah, chumba.
Unalipa unipi?
Poa, sikia bro. Mimi sio msela nini bro. Shika mzigo wako bwana.
Nige mzigo wangu. Nitakuua.
Sala.
Abe dada.
Hebu njoo kwa.
Nakuja. Safi tu za shamba.
Salama. Vipi tena?
Safi.
Sala mdogo wangu nani yule?
Sisi mfahamu yeye ndo kazangu hapa naenda kisimani hapo nimemkuta njiani hapo kazimia. Inabidi nimsaidie.
Mdogo wangu unamsaidia mtu ambaye humjui.
Sasa dada, mimi nitafanyaje? Mtu kazimia utamwacha kweli?
Sija kaa ni mawala zako unaletea hapa nyumbani wewe.
Hapana, mimi sio wanaume wangu, mimi simjui huyo.
Utajua mwenyewe akikufia hapa mimi simu.
Poa, vipi hapo mjomba?
Kama kawa.
Au vipi? Vipi sasa unaingia mjomba na penya ni?
Ah, mna si unajua kwenye harakati zetu zile.
Au vipi?
Nimepita mtaa fulani hivi na hivi. Si unajua? Bila kuchoka.
Baridi sema nini mjomba? Mimi mdogo wako hapa hata sielewi na shuti hapa na losi ya simu, si unajua? Sina mawasiliano, nafanyaje sasa?
Bizia sasa baadaye, si unajua wewe kuna harakati zetu tukizama ni
Imeisha.
Baridi.
Wewe. We mbaba wewe. Hebu amke kwanza. Oya.
Dada samani. Habari.
Safi.
Dada samani. Mwenyeji maeneo haya?
Ndiyo, mimi mwenyeji.
Maana nilikaa hapo chini ya mwembe huo. Niliacha begi langu hapo kwenye huo mwembe hapo nyuma. Sasa kuna shida kidogo linitokea, nikawa nimefuata, nimeliacha begi pale. Narudi begi silioni. Umenionea kuna mtu kachukua?
Kusema kweli kuna mtu nimemuona kachukua. Ni kijana mmoja hivi hapa hapa mtaani tu.
Unamfahamu?
Kwa sura namjua, ila jina hapana.
Kwanza. Oya wewe. We baba wewe. We Sara.
Abe dada.
Hebu njoo kwanza. Hii mizoga tena imetoka unaona? Angalia atakatufia pale legea legea vipi?
Unaona huyu mtu wako? Toka amelegea hapa, haeleweki, yani sija akanifia mimi hapa vipi?
Hamna dada, mwache.
Naomba mwacha aondoke huyu.
Hamna.
Yaani sikuelewi mdogo wangu. Naomba aondoke. Wewe mzee kuna mpaka nyanyuka usipoondoka hapa.
Dada mwache.
Yaani begi si nitalipataje? Okay. Dada samahani tena. Unaishi na nani nyumbani?
Naishi mwenyewe tu.
Maana mimi mgeni na hata sijui wapi nitafikia. Na nilikuwa naomba hifadhi. Samahani dada.
Kukupa hifadhi itakuwa ngumu kakaangu, kwa sababu ndo kwanza nakuona leo.
Dada nisaidie, maana mimi mgeni hapa, afu begi langu ndo lina kila kitu lishapotea.
Hapana, siwezi kukusaidia kwa hilo.
Okay, sawa.
Aya, poa.
Sawa dada, asante.
Aya. Nimekukubalia bwana, nimeona utahangaika sana.
Asante dada.
Haya, karibu nyumbani.
Haya.
Dada mwache dada.
Mwache wewe nini? Watu wanalegea sija katofia hapa. Bana. Unaniheshimu kama dada yako eh?
Ndio.
Naomba hebu ondoka.
Lakini
Naomba mtolee huyu. Umpeleke. Nikusikilize nikusikilize nini?
Dada, nakuomba tumsaidie.
Wewe unajua alikotoka, labda akatoka kwenye matatizo huko atakuja kutuletea kesi hapa.
Hapana, nataka lakini dada nakuomba tumsaidie kwanza akijisikia vizuri.
Angalia sana. Hebu kama kwa chakula ale kwanza, masi akatufia si hapa. Jamani.
Poa vipi, mbona nipinga mbele?
Begi langu liko wapi?
Begi gani unazungumzia?
Hivi unajua yule kijana mwenzio yuko wapi?
Kijana gani?
Naomba begi langu.
Poa, mbona sikuelewi begi? Begi lipo nyumbani.
Twende ukanigee begi. Wewe, mimi nikajua Kiswahili rahisi. Wewe si ndio yule kijana unayetembea na okay.
Kijana utamke kwa yule.
Wewe si ndio unayetembea na yule kijana anayevaa nguo nyeupe?
Hapo hapo usiame.
Begi langu liko wapi?
Begi? Begi gani unazungumzia?
Maneno yeye sahau. Hapo
Sasa. Ijaisha.
Nyosha yeye ananyoa akamsha mkono. Mkono kulia ule. Ukinyosha mkono unafuata mkono ulipo.
Sawa.
Baada ya kufuata mkono,
Action.
Unatoa begi langu utoi?
Natoa.
Unatoa begi langu utoi?